Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ridha. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia tukaweza kuipata tena Ramadhan, mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba ndani yake una rehma na katikati yake una maghfira na mwisho wake ni itkun minan nar. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatuwafikia tukaweza kumaliza masiku ya rehma kwa salama, na huku tukitaraji Mwenyezi Mungu inshallah taala ameturehemu. Na bado tuko katika kukata masafa ya masiku ya maghfira, tukimuomba Mwenyezi Mungu atutimizie hili kumi la maghfira, na pia Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kufanya mambo mengi yenye kutusababisha sisi kupata maghfira. Na pia tumuomba tena Mwenyezi Mungu kama alivyotuanzisha Ramadhani atukamilishie kwa usalama. Waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu, awape fungu letu la Ramadhani na wao awagawie thawabu. Na wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na wao wainuke waifunge Ramadhani. Na sisi tunaoifunga Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu. Alhamdulillah, leo kawaida yetu Ijumaa ya pili huwa tukiwatembelea ndugu zetu wa hapa Watamu, ikiwa baada ya Ijumaa tulikuwa msikiti wa Nurchande, na alasri kawaida tukija hapa Masjidul Jamia, na ishai tukenda Masjidut Tauhid, na baada ya tarawehe tukitembea Masjidus Salihina Timboni. Hili ndo kawaida, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuafikia tena tumerudi. Tuko katika wakati mkubwa sana. Wakati wa alasri ni wakati mkubwa sana ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloapa nao haswa katika Qur'ani akasema wal asri. Pia tuko katika siku kubwa, Siku ya Ijumaa, siku tukufu. Wajua kila utukufu ukizidi na uzito wa thawabu pia ufanya nini? Huzidi. Thawabu za siku nyingine tofauti na thawabu za Ijumaa, na thawabu za nyakati nyingine tofauti na thawabu ya nyakati hizi mbili za al-asri na baada subhi. Na ndio tunaona ndio nyakati mbili Mwenyezi Mungu alioapa nazo katika Qur'ani, walfajri wa layalin ashri. Kisha na huku Mwenyezi Mungu akaapa akasema wal asri innal insana lafi khusri. Mwenyezi Mungu haapi na kitu ila kile kitu ndani yake kina mazingatio kwa mwenye akili. Mwenyezi Mungu haapi na kitu ila kile kitu kina mazingatio. Mwenyezi Mungu asema hal fi dhalika qasamun lidhi hijri, hakika yalokuweko katika hizi ziapo kuna mazingatio makubwa lidhi hijri, kwa mwenye nini? Kwa mwenye akili. So Mwenyezi Mungu hapi na kitu bure bure. Haswa hii sura yenyewe wal asri ni sura ndogo sana, lakini utaona utukufu wake ni mkubwa sana. Yatosha maneno aliyozungumza Imam Shafi radhiallahu anhu aliposema, lau ma anzala Allahu fil Qur'ani illa hadhihi sura lakafat, lau Mwenyezi Mungu hangeliteremsha katika hili Qur'ani isipokuwa ni hili sura tu wal asri, ingekuwa hakuna sura nyingine katika Qur'ani iliyoteremka ni hili wal asri peke yake, lakafat, ingelitosha. Ingelitosha nini? Imam Shafi akafafanua akasema, lakafat, ingelitosha kwa kuwa ile wal asri ndiyo Qur'ani nzima, kwa sababu isome Qur'ani yote, chochote, chukua aya yote usome, utaona yarudi katika mambo manne tu. Yarudi kwenye imani, yarudi kwenye amali salih, yarudi katika kukuhusia tawasi bisabri, kuhusiana katika nini? Kusubiri, na utaona yarudi katika tawasi bilhaq, yahusia watu haki. Qurani nzima mambo manne, na ndiyo umri wa Mtume na makhulafa wote uko ndani ya Suratul Asr. Imam Shafi aeleza asema, Mtume na khulafa wake wote zile kazi zao zote ziko ndani ya Suratul Asr. Na ndio utaona khatibu akiwa hana aya katika hutuba yake yenye kutukuana na maudhui yake, basi yarudi kwenye nini? Wal asri, kwa sababu wal asri ni maudhui yote, hakuna maudhui ila yaingia kwenye wal asri. Na sisi tuko kwenye alasiri, na itoshe leo tuko katika saa kubwa sana likiitwa as-saatul Fatimia. As-saatul Fatimia, as-saatul Fatimia limenasibishwa na Sayyidatuna Fatima saa hili la baada al-asri mpaka kukutwa jua. Yani saa hili amepewa Sayyidatuna Fatima, amenasibishiwa yeye. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe ndio alikuwa akipenda kuhuisha wakati wa alasiri mpaka magharibi siku ya Ijumaa. Ilikuwa kila alasri Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha akiketi mswalani, haondoki, akimswalia babake mpaka magharibi, akimswalia Mtume manake sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mpaka Sayyidina Ali mwenyewe ajua kwa kuwa wakati wa alasiri Ijumaa mteja huwa hapatikani, yani Fatima huwa yuko kwenye khalwa yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka saa kama hili likaitwa as-saatul Fatimia, ni saa la Sayyidatuna Fatima, na ndio saa ambalo kwamba mtu hujua hasara ya biashara yake na hujua faida ya biashara yake. Wewe ikifika alasiri ndio utajua kama leo siku yako ilikuwa ni mzuri au siku yako ilikwenda vibaya. Usubuhi usubuhi huwezi kujua, Sababu ya masaa yako. Lakini kisha kuingia alasiri tena kwenda mpaka magharibi, ndio utajua leo kama mambo mazuri au mambo ni mabaya, kwa sababu hasara hujulikana mwisho ya wakati, mwisho wa siku. Na mwisho wa siku ni alasiri. Alasiri ndio kipindi cha mwisho cha kumalizia siku. Kiingia magharibi, wameingia siku nyingine sasa. Na wakati hunu ndio mu'min huwa yuwajua kama ile siku yake imepita vizuri, ameamiliana vizuri na Mola wake, au ile siku yake ameamiliana vibaya na Mola wake. Na kama umejua, mfano leo umejua mimi sikuswali, swala nyingi zimenipita, Qur'ani sijasoma, sijawahi kutoa sadaka, sijawahi kwenda kumwangalia mgonjwa wala kushindikiza jeneza wala kwenda kuangalia wazazi wangu, sijawahi kuleta dhikri. Lazima utajua kama umefanya ama hukufanya, labda wewe mwendawazimu, lakini madamu na akili yako utaelewa tu kwa mimi leo nimefanya ama sikufanya. Sasa kama imefika alasiri na wewe wajua hukufanya yote haya, je, utaiacha ile alasiri imalizike hivyo hivyo? La, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, waambie ya ibadiya, enyi waja wangu. Angalia hapa Mwenyezi Mungu atumia lugha nzuri, eh? Maneno ya mbele ni ya mtu aliyofanya madhambi, ni ya mtu aliyotupa swala, ni ya mtu aliyotupa Qur'ani, ni ya mtu ambaye kwamba hakuwahi kutoa, hakuwahi, na pengine amefanya na madhambi na maasiya. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na yote akatuita ya ibadi, enyi waja wangu wema. Hakutuambia enyi watu waovu mliofanya madhambi. Mwenyezi Mungu akatumia lugha nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu yatukurubisha kwake, yatukaribisha katika sahati tauba, kwenye ukumbi wa kutubia. Kisha Mwenyezi Mungu yatuonesha kwa kuwa hata kama umepitikiwa mengi umeyakosa, lakini wewe ni mu'min, lazima takuwa kuna moja zuri umefanya. Tuseme hukusoma Qur'ani, hukutoa sadaka, hukumtaja Mwenyezi Mungu, hukumwangalia mgonjwa, hukwenda kuwazuru amwati, pengine yote hayo hukufanya, lakini pengine utakuwa umeswali. Umeswali alfajiri, umeswali ya dhuhuri, pengine umeswali alasiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuita ya ibadi. Kama alikuwa sisi hatuswali, Mwenyezi Mungu hangetuita ya ibadi. Hapa Mwenyezi Mungu azungumza na wale watu ambao kwamba pamoja na yote wanayofanya, lakini hawawachi swala. Pamoja na maana Abdul ni yule mja alokubali kumuinamia Mola wake, alokubali kumtumikia Mola wake, alokubali kumsujudia Mola wake, alokubali kurukuu, kuinama kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa madamu wewe waswali, hata kama kuna mengine umeyafanya ni mabaya au mazuri yamekupita, Mwenyezi Mungu akwambia la taknatu, usikate tamaa min rahmatillah, na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Kwa hivyo lisikutie dhiki kwa kuwa siku nzima imeenda hasara, sikufanya mimi kadhaa, nimemdhulumu Mwenyezi Mungu, nimefanya kosa kadhaa, nimemkhini mtu kadhaa. Yale yasikutie dhiki, madamu alasiri imebakia, rudi kwa Mwenyezi Mungu, ndio msikitini, keti mswalani, lete istighfari, msabih Mwenyezi Mungu, shika Qur'ani usome, lete la ilaha illa Allah, lete la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Rudi msikitini yale masaa madogo yaliyobakia yale ya alasiri, angalau ile siku yako kama imeanza vibaya, basi urudi kwa Mwenyezi Mungu uimalize vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho. Al-a'malu bi khawatimiha, Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho. Kama amali yako mwisho imekuwa mzuri, na kule mwanzo Mwenyezi Mungu hukusamehe. Ikiwa mwisho umekufa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, yale uliyofanya nyuma, ile la ilaha illa Allah itafuta madhambi yote, kwa sababu Mtume sema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala janna, ataingia peponi. Kwa hiyo ile alasiri Mwenyezi Mungu ameapa nayo ili tutanabahi nayo sana, tufikirie sana huu wakati. Kile ukimaliza kuswali swala alasiri, usiwe ni mtu wa haraka wa kutoka. Sisi mara nyingi twakimbia mipirani, mara nyingi watu wakimbia maskani, mara nyingi watu wakimbia kutembea, mara nyingi watu wakimbia sijui kwenda bichi, sijui kwenda wapi. Mara nyingi ile alasiri yetu tufikiria kuitupa, lakini ile alasiri imewekwa mara nyingi ufanye muhasaba. Ukimaliza kuswali alasiri, ataka ubakie uketi mswalani ufanye muhasaba na Mola wako, ile siku yako umeimaliza namna gani na itamalizika vipi. Kama ulianza vizuri uimalize vizuri, usimalize vibaya. Sio asubuhi umeanza vizuri, umeanza kurauka ukaswali kiamul laili, ukienda alfajiri ukaswali msikitini kwa jamaa, ukasoma mpaka jua likatoka, ukienda zako kazini kutafuta riziki yako ya halali kwa kwenye thawabu wewe, ukaja nyumbani ukaketi na mke wako vizuri, uandikiwa thawabu. Saa 8 ukapumzika, ile nafsi pia ina haki ya kupumzika. Alasiri ukaja zako msikitini, baada ya asri ukaiharibu siku yako. Ukienda sasa ukafanya maasia, ukienda ukamaliza na uraibu, ukienda ukafanya mambo ambayo kwamba yasofaa, yasomridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Wakati siku yako imeanza vizuri, mwisho sasa siku yako yamalizika, ndio wamaliza siku yako vibaya. Pengine na magharibi usiswali kama leo. Wangapi vijana wangapi wakienda mipirani? Mwenyezi Mungu amkupatia afia, umekwenda kucheza mpira, hukukatazwa kucheza mpira, si haramu. Umeenda kucheza mpira, basi kwa nini usivunde mpira wako mapema saa 12 ukasema mimi niende zangu msikitini sasa nikamsabihi Mola wangu ili siku imalizike na mimi Mwenyezi Mungu anione niko mswalani. Kweli ushacheza mpira kuanzia saa 10:30 mpaka 12 kasorobo, vunga mpira ni robo saa, uende ukajiandae nyumbani, angalau ile nusu saa ya mwisho na wewe uko msikitini wamsabihi nani? Mwenyezi Mungu. Itakuwa umetukua fungu lako la kupumzika na umempatia Mwenyezi Mungu fungu lake la kumsabihi. Sasa Mwenyezi Mungu atakakusabihiwa wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, kabla jua halijafanya nini? Halijashuka. Kwa hiyo usianze siku yako vizuri ukaimaliza vibaya, na pia usikubali siku yako ikiwa umeimaliza vibaya, umeanza vibaya, uiwache imalizike vibaya. Rudi ile angalau alasiri uimalize vizuri, asa utatabaraki rehema ya Mwenyezi Mungu, itakuwa ile siku imemalizika vizuri na wewe umeingia katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akaapa na nyakati hizi mbili za al-asr. Na Mtume akasema man salla al-bardaini, mwenye kuswali nyakati mbili za baridi, wakati wa hakuna wakati wa burudisha kama wakati wa alasiri, wajua kidogo lishaanza kufanya nini, lishaanza kushuka kidogo, kumeanza kuburudika. Na Mtume alikuwa akisema maneno yake kwa sababu Madina ikifika alasiri na kuwa baridi na alfajiri ni baridi. Na Mtume akatoa hadithi akasema man salla albardaini dakhala aljanna, mwenye kuswali nyakati mbili za baridi ataingia peponi, yani salatu subhi na salatu asri. Na ndio wakati katika baina subuhi na alasiri wanazuoni wakasema ndio ilopendelewa katika ile wahafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Mwenyezi Mungu asema hafidhu ala salawati, dumisheni swala zote tano, lakini wa salati alwusta, na ile swala bora, si swala ya kati na kati.
Ukisema swala ya kati na kati itakuwa si alasiri, swala ya kati na kati itakuwa ni isha, kwa sababu swala ya kwanza aliyoswali Mtume ni adhuhuri. Hatukuwa adhuhuri, alasiri, swala katikati itakuwa nini? Itakuwa magharibi. Itakuwa nini? Ni magharibi. Maana magharibi ndio iko baina dhuhuri na alasri na ishai na alfajiri. Kwa hivyo tukisema nitakuwa ni swala, tukitafsiri kwa kuwa ni swala ya kati na kati, itakuwa ni magharibi, itakuwa tumekosa. Lakini tukitafsiri alwusta ni swala bora ilopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu, ilopendwa na Mtume, ilopendwa na waumini, ni swala ya alasiri. Ikhtilafu ya ulama wakasema ni alfajiri, kwa sababu ndio swala mbili Mungu alioapa nazo. Wengine wakasema ni alfajiri, wengine wakasema ni alasiri, lakini yenye nguvu ni alasiri. Na ndio swala hizi mbili mnafiki haziwezi kabisa, na akiswali mbio mbio ataka kutoka msikitini wakati huo. Mnafiki alfajiri tunaweza kuswali ataka kutoka kwenda zake nyumbani, na akibahatika kuswali alasiri utaona mbio mbio ataka kutoka kwenda zake. Hawezi kuketi alasiri akafanya ribat hata akaketi tu alasiri mpaka magharibi msikitini, hawezi. Wala hawezi kufanya ribati akaketi alfajiri mpaka jua litoke, sababu mnafiki akiwekwa msikitini kana kwamba amekaa kwenye kala nini, kala moto. Mtume asema aketi msikitini kama alikaa kwenye kala moto, huwa hawezi. Kwa hiyo ni swala mbili ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ameapa nazo, na ndio swala iliyopendelewa katika alwusta, na ndio swala ambazo kwamba Mtume na Sayyidina Khidri wahudhuria kwenye swala hizi. Mara nyingi Mtume na Khidri wanapatikana katika swala hizi mbili, alfajiri na alasiri. Wengine wasema na swala ya Juma, wanazoona kuongeza na Juma, swalatul Juma pia Khidri hupatikana sana. Na mtu akibahatika kumpata Khidri, akabahatika tu kuonana na yeye au akasalimiana na yeye, basi amepata kibali cha kuingia peponi, amepata kibali. Na Khidri ndio khadimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahali akiweko Khidri ndio na Mtume huko, kwa sababu Khidri yuwaenda pale Mtume anapokwenda. Wote na mahali watu wamemwona Khidri, jua hapo mahali alipo Mtume huko, kwa sababu Khidri anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtu akabahatika kumsalimia Sayyidina Khidri, basi amebahatika kuwa katika mu'min, kuwa katika waja wema, kuingia peponi. Na huyu patikana katika hizi swala mbili, salatul fajri na salatul asri. Na ndio tunaona ndio swala imewekwa sunna ya watu kusalimiana. Swala hizi mbili watu wanasalimiana, tena wanainuka kumswalia Mtume. Wao ni salafu na swala wameweka tu mambo ukaona ni bid'a tu. Swala watu wana mato bana. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu linnadhirina, nyoyo za watu wema zina macho zaona mambo ambayo kwamba sisi wenye macho ya nje hatuoni. Watu wema walikuwa wana macho wakiona mahala zikiwekwa arwaha njema wanaona. Sisi tuona ukuta, tuna mafeni hapa, hatuoni kitu, kwa sababu nyoyo zetu, macho yetu hayajafunguliwa. Siku zote huwezi kufika zile daraja mpaka ufunguliwe upate fathi. Angalia Mtume, kitu cha kwanza Mungu amefungua, amwambia inna fatahna laka fathan mubina, wewe tumekufungua Muhammad kila kitu. Mtume macho yake hayana hijabu, yuwaona mpaka juu huko, mpaka mbinguni, zilizoko mbinguni Mtume waona. Akiangalia chini Mtume waona mpaka ardhi saba, akiangalia huku yaona mpaka mwisho wa mashariki au magharibi, akiangalia huku aona mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu kamfungua macho yake. Ndio wakati mwingine masahaba walikuwa wakicheka sana na huku wakifurahi wakijisahau kabisa. Mtume akiwaambia lau taalamuna Ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, lau ngalikuwa nyinyi mwajua yale ambayo kwamba ninayoyajua mimi, basi ingekuwa hamuna wakati wa kuchekeshana namna hiyo na kuzungumza mambo ya upuzi upuzi. Ingelikuwa munao mwayaona yale mnayoyaona, au kwa dhiddu almuakis kimantik, ingelikuwa mwasikia yale mnayoyasikia, au ingelikuwa mwayawaza yale mnayoyawaza mimi. Mtume alikuwa na mawazo yake kando tofauti na mawazo yetu. Mtume alikuwa ana mambo yake akiyaona tofauti na tunaona sisi. Ndio kuona wakati mwingine Mtume alipita maziarani akawaambia masahaba, hawa wawili waadhibiwa, innahuma la yu'adhabani laana, hawa wawili sahihi waadhibiwa. Hasa Mtume amewaona vipi kama waadhibiwa? Na pale kuna mtanga na pale kuna mawe. Ndio tukueleza kama Mtume amefunguliwa. Mtume hana hijabu kwenye macho. Sisi tuna hijabu, tuna mambo ambayo kwamba yametufinika, zitu zingine tuone. Hivi hapa kuna arwah, kuna malaika wameketi, kuna arwah njema za hudhuria, kuna umarul masjid, wale majini wenye kufanya ibada msikitini. Usione tunaofanya ibada sisi peke yetu, hata majini pia huja. Hata ule mmoja usiku alikuwa amelala msikitini, akasikia mfereji ufunguliwa, akashtuka, usiku saa 8, nane fungua mfereji. Akaenda kwa mfereji ufunguka, akaufunga. Akarudi akalala tena, akasikia tena ufunguliwa tena. Akaenda tena mara pili akaufunga, mara tatu akarudi akalala, akasikia tena ufunguliwa. Akienda kitaka kufunga kala mbao. Akaile mbao hajua alompiga mbao nani shekh, ikabidi arudi zake. Kusikia tena mara nne hakwenda tena, akasema tosha. Kwa nini? Kwa sababu usione wewe peke yako atawadha, kuna na wengine pia utawadha kule, wewe tu ndo huwaoni. Kwa hivyo hapa kuna arwah, lakini hatuzioni sababu hatuna hijabu. Na kitu gani cha fungua hijab? Dhikrullah. Ukimtaja Mwenyezi Mungu sana, dhikrullahi miftahul hujub, dhikrullahi hufungua hijabu zote, na hii ni saumu pia hufungua hijabu. Sisi hatuoni tu maskini. Angalia Nabii Musa alayhi salatu wassalam amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Musa amuuliza nani? Amuuliza Mwenyezi Mungu, amwambia Rabbi, kuna mtu mwingine uliomneemesha zaidi yangu, uliompatia hii neema ya kuzungumza na wewe? Maana Nabii Musa alikuwa ni akizungumza ni kalimullah, akizungumza na Mola wake. Wakallama Allahu Musa taklima. Mwenyezi Mungu alimjalia katika neema aliyompa ikawa huzungumza na Mola wake bila ya kuingia Jibril katikati, bila wasifa ya Jibril, japo kuna hijabu, japo katikati yake kuna hijabu, hamuoni Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa akizungumza akisikia maneno ya Mwenyezi Mungu na yeye akimsikia Mola wake na Mola wake akimsikia Musa. Kulikuwa kukisikizana hapo. Sasa usiulize alikuwa akisikia vipi, hayo mwatieni wenyewe waliozungumza. Sisi almuhimu alikizungumza na nani? Na Mola wake. Sasa Nabii Musa amuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, je, hii ni neema ya kuzungumza umenipa mimi peke yangu au kuna waja wengine uliowapa nyuma? Mwenyezi Mungu akamwambia, huko nyuma sijawapa, lakini huku mbele wako ambao kwamba nimewapa, nitawapa neema hii. Nani? Akaambia ummati Muhammad sallu ala nabi. Mwenyezi Mungu asema ummati Muhammad nimewapa hii neema, nimewapatia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao wakifunga Ramadhani yao, ikifika magharibi kabla hajafungua mwadhini, wakati ule wa kufungua mwadhini akizungumza na mimi, hufungua zile hijabu zote 70,000. Mwenyezi Mungu amwambia Musa, wewe ukizungumza na mimi katikati yako kuna hijabu 70,000 mpaka zifunguke ndio unione. Ndio fanye nini? Ndio unione mimi. Kuna hijabu 70,000. Amwambia, lakini huyu mja wangu akifunga Ramadhani katika ummati Muhammad, kabla hajafungua tende yake, akizungumza na mimi humfungulia hijabu 70,000, yani huwa yuko karibu sana na mimi kushinda wewe. Lau yataka kuniona ataniona tu.
Lao Mwenyezi Mungu ataka wewe umuone, basi hivi sasa utamuona tu, kwa sababu zile hijabu zote zimefunguliwa. Na Musa kwa nini kuna hijabu 70,000 pale? Kwa sababu yeye alikuwa hajaiona nuru ya Mtume Muhammad. Na Mwenyezi Mungu pale alipomwambia Rabbi arini anzur ilaika, ya Rabbi nijalie na mimi nikuone, nataka tu nikuone tu, moyo wangu uridhike. Mwenyezi Mungu akamwambia unzur ila aljabal, angalia lile jabali, fa in istakarra makanahu fasawfa taran, likitulia utaniona. Nabii Musa akaliangalia jabali, hata hajaliangalia uzuri lile jabali, likapiga mzinga, likapasuka, likawa unga unga, ule mlio tu ulimshtua na Baba Musa akazimia pale pale. Fakharra saika, pale pale Baba Musa akaanguka akazimia, akawa hana fahamu tena. Alipopata fahamu akaambia Rabbi, toshi, sitaki tena kukuona. Mwenyezi Mungu akamwambia ridhika na hilo nilokupa, ridhika na hilo nilokupa, hili lingine bado. Musa akaambia lan tarani, wewe huwezi kuniona kwa sasa. Si kwa kuwa hatumuona, haiwezekani sisi waumini tukamuone Mwenyezi Mungu kisha mitume wasimuone nani? Mwenyezi Mungu. Watamuona mitume Mwenyezi Mungu, lakini ilikuwa wakati wa kumuona bado, kwa sababu bado hajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kibali cha kumuona Mwenyezi Mungu ni kumuona mtume. Hata wale waumini siku ya Kiyama watakapokwenda kuiona nuru ya Mwenyezi Mungu, si wote, ni wale waliobahatika kumuona Mtume Muhammad. Kwa hivyo fanya bidii umuone mtume, na mtume yuonekanwa. Mtume asema man raani fil manami faqad raani haqqan, mwenye kuniona usingizini ameniona ukweli. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shetani hawezi kujifananisha na mimi. Katika riwaya nyingine, man raani fil manami fasayarani fil yaqadha, mwenye kuniona mimi usingizini na umachoni ataniona. Wewe ukimwona mtume usingizini, basi jiandae na mtume, kuna siku atakujia yakadha, atakujia umatoni, hukulala utamuona mtume. Na kama hukumuona kwenye uhai wako, utamuona kabla ya sakaratil mauti, hata kama ni kwa dakika moja. Haitotoka roho yako mpaka kwanza atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamuona, kisha ndo roho yako itatoka. Na ukibahatika kumwona mtume, basi wewe ujue ushapata kibali, siku ya Kiyama utamuona Mwenyezi Mungu. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliofanya zaidi ya mazuri. Zaidi ya mazuri ni kufanya mawili, faradhi na sunna. Wale waliofunga Ramadhani wakafunga na sita na Jumatatu na Alhamisi na siku nyeupe, na wale ambao kwamba walio hiji wakafanya na umra. Umra ni sunna, ni ya Mtume. Wale walioswali faradhi wakaswali na tarawehe na qiyamul laili na witri na salatu duha, basi hawa watalipwa mawili. Kila alifanya faradhi na sunna, aliotoa zaka akatoa na sadaka. Zaka ni ya Mungu, sadaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukifanya faradhi, ukifanya na sunna, ujue una mawili wewe, Mungu atakulipa tu, utalipwa alhusna, pepo, wa ziada na an-nadharu ila wajhihi karim, kwenda kuiona nuru ya Mwenyezi Mungu. Hii an-nadharu ila wajhil karim imewekwa kwa leo ni kufanya sunna ziada. Ziada ni sunna, eh? Ule mwenye kushika sunna useme mbona kuswali tarawih? Si tarawih sunna. Tarawih nini? Maana yake umedharau, si ndio? Ni sunna tu, oh ni mtume tu, maana mtume humtaki, humtaka Mungu tu. Maana ukisema sunna ni mtume, maana mtume una haja naye, wewe una haja nani? Ya Mungu. Na Mungu mwenyewe hana haja ya watu kwamba wana haja ya mtume, kwa sababu hutomuona Mwenyezi Mungu kama wewe humtaki mtume. Mpaka uswali sunna ndio kumuona Mwenyezi Mungu. Ile wa ziada imewekwa mwenye kushika ziada ya faradhi, mwenye kushika zile sunna za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama kufunguliwa. Mtume akasema innahuma la yu'adhabani alana, hawa waadhibiwa hawa hapa hivi sasa hivi makaburini hawa wawili, Hebu wewe nenda utuambie bwana, huyu maiti hapa naona kidogo hapa ameketi, nani atakuelewa Sheikh? Nani atakuelewa? Ndio watu bwana, maiti ameketi, sijui ana nini hapa kaburi, na kaburi limefungwa, kuna mtanga, kuna mawe juu, kuna miti, nani atakuelewa? Lakini Mtume anambia masahaba, innahum la yu'adhaban, hawa waadhibiwa. Masahaba asema huyu kana lastabri'u min al-bawl, huyu alikuwa hajieki mbali na mikojo, na huyu kana yamshi bin namima, alikifitinisha watu, kutetesha watu, kenda huku akizungumza maneno haya na dhulwajihaini, huku ana uso mwingine na kule ana uso mwingine. Kwa hivyo hawa wawili hawaadhibiwa. Hasa Mtume ameona vipi? Sababu Mwenyezi Mungu amefungua, inna fatahna laka fathan mubina, sisi tumekufungulia wewe Muhammad. Umefunguliwa nini? Mwenyezi Mungu akutaja nini? Maana yake kila kitu cha Mtume kimefunguliwa. Mimi na wewe utafunguliwa kitu kimoja. Ukifanya bidii, ukileta dhikri, pengine utafunguliwa macho, lakini masikio hayajafunguliwa. Wewe na Sayyidina Umar, hakuna mtu akimtaja Mwenyezi Mungu kila wakati kama Sayyidina Umar. Kila wakati yuko na dhikri. Mwenyezi Mungu akamfungua Sayyidina Umar. Angalia katika kisa chake kimoja, Sayyidina Umar yuko katika khutba ya Ijumaa juu ya mimbar akhutubu, kisha huku aonekanwa katikati ya khutba anazungumza maneno yake binafsi ambapo kwamba hayahusiani na khutba. Anasema ya Saria aljabal, ya Saria aljabal, yuamwita Saria kisha yuwataja jabali, yuamwita Saria mara tatu, amwita Saria ataja jabali, amwita Saria yualitaja jabali, kisha kaendelea na khutba yake. Masahaba akashangaa, ya Umar, ya Amir almu'minin, mbona itarafta, umefanya itiradhi khutba yako, umezungumza maneno ambayo kwamba hayako ndani ya nini, ndani ya khutba. Wamtaja Saria, ataja na jabali. Watu waliona labda Sayyidina Umar pengine labda zimeruka jambo, watu wengine majidhubu, ukiona kwa unazungumza maneno mengine kwa dharau, kumbe wale wako bahari nyingine, wewe hujaifika. Sayyidina Umar akamwambia, msimuulizeni mimi, muulizeni Saria akija. Wewe ndio mtaja, muulizeni akija, atawaambia. Mimi msiniulize, maana nikiwaambia mimi mtaniamini, mtaniamini vipi? Ngojeni Saria akija mumuulize. Baada wiki kadhaa au mwezi, Saria arudi na jeshi kutoka na Hawandi huko, na Hawandi ni mbali na Madina. Jeshi limeingia, watu wanahamu, wanafuata Saria. Anamuuliza Saria, kumetokea nini huko? Akaambia, mimi safarini nimeona maajabu katika vita. Maajabu gani? Akaambia, sisi ilikuwa siku ya Ijumaa, vita vimetulemea kweli kweli, yani vimepamba moto, ilikuwa tumelemewa, hatuna namna, maadui wameturingiza kila upande. Asema mara wakati hata Ijumaa imetupita hatukupata juma sisi. Asema wakati wa juma laendelea, wakati ule wa juma mimi nasikia sauti ya Sayyidina Umar yualita, anaambia ya Saria aljabal. Tena ile sauti yake yatoka kwenye lile jabali alilolitaja Sayyidina Umar, sauti yake yatoka kule kwenye jabali. Sasa ikawa Saria yuwafuata sauti ya Sayyidina Umar yomwita, yualiangalia lile jabali akienda. Asema hata akisongea kule na wenzake anakuta maadui wamejifita kwenye ile jabali, wakawapiga ndio wakapata ushindi. Lau si wale kuwaona, wale wangeliwavamia wakawamaliza. Hebu niambie, nani amemfungua Sayyidina Umar macho kuona kule, na nani amemfungua Saria masikio kusikia sauti ya nani? Ya Sayyidina Umar. Kisha yeye akasema mambo ngano hizo, hata kwenye Qur'ani wametajwa watu wao, wakiambiwa maneno mazuri sema satirun awalin, hizo ni propaganda, hizo ni maneno ya zamani, khurafi hizo. Sema hivyo bana. Mwenyezi Mungu amewafungua watu kwa sababu ya dhikrullah, kwa sababu ya kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ukitaka kufunguliwa, dumisha dhikri kila wakati, mtaje Mwenyezi Mungu kila wakati, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, msabih Mwenyezi Mungu. Angalia hii ni tasbihi, ina siri yake.
Lakini watu hawataki kuifuata. Mwenyezi Mungu ametuwekea subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar mara 33 kila baada ya swala. Hebu uliza siri yake nini? Siri ya kuwekwa hili ni kusahilishia wewe maisha yako. Ukimaliza kuswali piga tasbih 33 ndio utoke. Usiwe na haraka kutoka. Ukiwa na haraka mambo yatakuwa magumu kule uendako. Lakini ukipiga tasbih ukienda mambo yatakuwa sahali. Kwa nini? Kwa sababu nitakupatia kitu ili upate kuelewa. Hawa malaika wanateremka kutoka mbinguni mpaka ardhini kalamhil basar, kalamhil, kama kupepesa jicho tu. Na kwamba kutoka hapa kwenda mbinguni ni mikdari ya 50,000 sana. Mwenyezi Mungu aeleza kwenye Qur'ani, asema hawa malaika wanapanda sehemu ambapo kwamba masafa yake mikdari yake yataka miaka 50,000 mpaka uandae miaka 50,000 ndio ufike kule wanapotoka malaika. Tunao miaka 50,000 sisi? 50 nyingi, miaka 50 apata miaka 50 apige sijda shukri. Ulimwengu wa sasa ukipata miaka 50 kwenda juu, piga sijda shukri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Miaka 50,000 ni miaka mingi sana Sheikh. Miaka 100 ni karne, miaka 1000 ni karne 10, kisha upate tena miaka 50,000 ni karne ngapi? Wewe uziandae za kwenda mbinguni. Hawa malaika wateremka kwa lahdha. Kitu gani kinawafanya wao wateremke kwa lahdha wapande? Ukisoma kile kisa cha Haruta na Maruta, walikuwa usubuhi wakishuka ardhini wakiamiliana na wanadamu, jioni wakisoma Ismullahi al-Azam wakirudi zao mbinguni, wakilala mbinguni. Wao hawalali malaika, Wakienda zao wapi? Mbinguni. Mwenyezi Mungu kwa hataki walale hapo usiku, waingile hapo, akiwaambia usubuhi peke yake amiliane na wanadamu, jioni murudi zenu wapi? Murudi zenu. Wakisoma Ismullahi al-Azam wakirudi. Angalia yule mu'min akiitwa Asif bin Barkhia. Asif bin Barkhia huyu ni katika waumini wakubwa katika ummati Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam. Huyu Asif bin Barkhia wakati Nabii Allah Suleimani alipomwambia Hudhud, watoka wapi wewe? Hudhud akamwambia mimi nimechelewa kwa sababu nimepita mahala nikamwona mwanamke mmoja aitwa Balqis. Huyu Balqisi amepewa kila kitu, utiyat kila shay, amepewa kila kitu, ufalme wote anao yeye, lakini isipokuwa ila yake anasujudia jua, anaabudu nini? Jua. Nabii Suleiman akamwambia wewe sema kweli Hudhud. Akamwambia kweli Nabii Suleiman. Akamwambia chukua barua yangu mpelekee, kisha umwambie nijibu, anirudishie, nitajua kweli wewe ni mkweli. Akatoa barua Hudhud kupeleka kwa nani? Kwa Balqis. Alipopeleka ile barua imeandikwa innahu Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Nabii Suleiman yamfanyia dawa tajiri mwenzake, mfalme mwenzake. Ndio kaona Imam Maulana Al-Haddadi ametunga kitabu kizima chaitwa Ad-Da'watu Tamma. Hiki ni kitabu cha kuwafanyia dawa, kuwalingania watu aina tofauti. Kuna dawa ya matajiri, kuna dawa ya maskini, kuna dawa ya wanazuoni. Mwanachuoni amepotea, utamlingania vipi? Utamlingania kama mtu ambaye kwamba ni jahili hakusoma. Kuna dawa ya watu ambao kwamba ni makafiri, kuna dawa ya watu mafukara maskini wale daraja ya mwisho, utawafanyia vipi dawa? Aeleza dawa tofauti, mpaka akamweleza mtu mmoja alibahatika kwenda kufanya dawa uzunguni kule, alikwenda sehemu za magharibi. Alipokwenda sehemu za magharibi akawakuta watu watembea uchi, akataka kurudi. Siku hiyo akilala, ameazimia kwa kesho atarudi. Akilala akaona ndoto ya mmoja katika watu wema akimwambia, ukiondoka ujue una jukumu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe umeletwa hapa kufanya dawa, Ukiondoka ujua hao wote hawa kesho jukumu lao ndani ni wewe. Kwa hivyo lazima ubakie ufanye dawa. Akasema nitaanza kufanya vipi dawa? Watu watembea uchi, nitaamiliana nao vipi? Ikabidi azungushe kichwa chake, na yeye ikabidi avue nguo atembee kama wao. Ikabidi avue nguo na yeye atembee kama wao. Wewe waweza dawa hiyo? Ha? Ikabidi avue, akaambia aeleze kwenye kitabu, asema mimi nikavua nguo nikaanza kueleza kuwalingania watu, kisha ndo nikaanza kuwavesha nguo. Kwanza ikabidi avue nguo ili apate muamala na wale watu, amiliane nao wale watu wamzoee, wampende, kisha ndo akiwapa maneno yao aweze kuwasikiza. Akavua nguo akaona wao, akawapa muamala, kisha mwisho akaanza kumwambia basi tujistirini uchi tu. Wale wakawampenda sasa, wakamsikiza, wakajistiri uchi wa mbele na nyuma peke yake, kisha wakaenda mpaka mwisho wakavua nguo kabisa. Hii ni dawa. Tajiri utafanya vipi dawa? Kuna wengine utafanya, kuna wengine dawa zao mpaka wape pesa, kuna wengine wape maneno mazuri, kuna wengine mpaka wapele ujeuri, kuna wengine mpaka watumilie wanawake, kuna wengine mpaka wafanye hivi. Yaani kila mmoja ana sampuli yake ya kufanya nini, kumfanyia dawa, ndio umrudishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pale pale Asif bin Barzakhia na Bwana Suleimani ikapelekwa barua kwa Balkis. Balkisi akataka kujibu vibaya kwa ushauri watu wake. Huyu Suleimani ameleta barua asema kwa kuwa twendeni kwake tukasilimu, tusiwabuduni jua. Wasemaje nyinyi mawaziri wangu? Wale mawaziri akaambia sisi tutakusikiza wewe. Ukituambia twende tukapambane naye tutakwenda na jeshi tukapigane naye, na ukituambia lolote tuko chini yako tu. Balkisi ana akili akasema, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wale wafalme wakiingia kwenye kitongoji uharibu kila kitu, waja'alu a'izzata ahliha adhilla, kisha wale watukufu hubadilika wakawa ndio wanyonge. Kwa hivyo tukishindana na huyu Suleimani, mimi ndio nitakuwa mnyonge mwisho, nyinyi mtasalimika. Wewe angalia serikali za Waarabu zilipopinduliwa, wale mafalme wao ndio wamekuwa wanyonge, wao ndio wamenyongwa, wao ndio wameshikwa, wale raia maskini hata habari hawana. Kwa hivyo Balkisi alikuwa na akili, akasema tusirudisheni majibu mabaya. Akamwambia Hudhud, mwambie Nabii Suleimani tutampa zawadi kubwa sana, lakini awachane na sisi. Nabii Suleimani akaenda akapelekewa salamu. Alipopelekewa akasema mimi sina haja zawadi, mwambie namrudishia tena barua yangu. Akiwa hatokuja sahihi, basi mwambie Suleimani yuwaja na jeshi halina mwanzo wala mwisho, hajawahi kuliona ile jeshi, yaani hatoliona mwanzo wala hatoliona mwisho. Balkisi alipoambiwa ikabidi sasa afunge safari haraka haraka aende akamsikize Suleimani, ashajua huyu ni mtu mwingine huyu sasa. Na Suleimani aliposikia Balkisi waja, akatengeza jumba zuri sana, palace. Akalitengeza jumba la maajabu. Jumba lenyewe limetengezwa na vioo juu ya bahari, jumba kioo chake chembamba sana, yaani ukiona wewe huwezi kusema kuna kioo, waweza kusema hii ni bahari, hakujajengwa nyumba hapo. Kisha baada ya kulijenga lile jumba, akawaambia wale watu wake, akaambia ayyukum yatini biarshiha, nani ataniletea kile kiti cha Balqis? Nani ataniletea kiti cha nani? Cha Balqis. Ataka kile kiti chake cha ufalme kiletwe kabla Balqis mwenyewe hajafika. Balqis yuko Yemen huko sehemu za Sabai, na Abu Suleiman yuko Falastini. Ataka kiti kitolewe Yemen kiletwe wapi? Falastini. Akauliza watu wake, nani ataniletea? Akainuka mmoja katika ifritun min aljinni, ifritun wale majini wabaya wale wenye kutegemea falaki. Akainuka akaanza akamwambia, ana atika bihi kabla an takuma min makamik, mimi nitakuletea hicho kiti kabla hujafanya nini? Kabla hujasimama hapo ulipoketi kwenye kiti chako.
Nabii Suleimani hakusema kitu, akainamisha kichwa. Akainuka mwingine ambaye kwamba indahu ilmun kitab, anao ismullahi al-a'zam, amepata ismullahi al-a'zam kwa sababu ya kumdhukuru Mola wake kila saa. Unajua ismullahi al-a'zam yashinda falaki, eh? Yashinda nini? Spidi yake yashinda nini? Falaki. Ismullahi al-a'zam ni hatari sana. Mwenyezi Mungu akikupa, ukiomba kitu chochote hapo hapo mujarrab, hapo hapo kile kitu utakipata, na hata kama kiko mbali gani kitaletwa hapo hapo kwa spidi moja tu kitakuwa kishafika. Basi yule bwana alikuwa na ismullahi al-azam, akalitaja tumbe jina kile kiti, akamwambia ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nitakuletea hicho kiti kabla hujapepesa. Nabii Suleimani hajapepesa kiti kishaleta. Nani alikileta? Kalamhil basar, malaika wanateremka kalamhil basar kwa sababu ya ismullahi al-azam. Na hawa Asif bin Barzakhia naye aleta kiti kalamhil basar. Kuna siri gani hapa? Kuna ismullahi al-azam. Yatokana na nini? Kumsabihi Mwenyezi Mungu. Mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu sana huruzukiwa ismullahi al-azam. Huruzukiwa nini? Ismullahi al-azam. Akipewa ismullahi al-azam basi ndio ashapata kila kitu. Man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Wanazuoni kwambia hapa si hikma shekhe, mwenye kupewa ismullahi al-azam amepewa kila kitu, kwa sababu hakuna ismullahi al-azam, hakuna hikma kubwa kama kumdhukuru nani? Mwenyezi Mungu. Wale wenye kushika tasbih kushinda wale wenye kushika ma iPhone. Unajua siku hizi mtu aone mimi badili nishike iPhone shika tasbih, au mtu akionekana shika tasbih onekana hajaendelea, ulioko nyuma. Watu siku hizi hushika masimu mazuri mazuri makubwa mkononi, yeye ulioshika tasbih naye mashekhe kutoka wapi wale? Wa mashekhe wa miaka gani wale? Wa karne gani? Au kwenye gari watu badili ya kusoma magazeti storybook, huu soma mswahafu. Na kwenye gari kumewekwa magazeti, storybook pale usome, huu naye ana mswahafu wake, usoma mswahafu. Mambo ya zamani haya. Ukisoma mswahafu ni mtu wa zamani, ukishika tasbihi waambiwa ni mtu wa zamani, lakini ukishika simu kubwa leo huyu ndo ameendelea huyo. Sasa wewe umeshika simu kubwa umdhukuru Mola, simu hilo lina maana gani? Lakini unashika tasbihi kuanzia asubuhi mpaka jioni, ulimi wake ni ratban bi dhikrillah, uko maji maji kwa kumtaja Mola wake. Je, yule ni bora kwa Mwenyezi Mungu au yule ameshika simu ndio bora? Yule anayemtaja Mwenyezi Mungu kila wakati ndio bora. Kwa hivyo zama za sasa, umpate mwanamke ana tasbihi au umpate mtoto ana tasbihi au umpate mtu mzima ana tasbihi. Maskini tasbihi wametoa wazee. Wazee ndio wametoa tasbihi, wazee ndio wametoa misikiti, wazee ndio wametoa tarawehe. Hawaziwezi, lakini hivyo hivyo wametoa wao. Maana siku hizi tarawehe zimeexchangeiwa, zimekuwa ni mswahafu. Zile lahakum zimeondoka, zile lahakum zimeondoka. Na wenyewe wameweka lahakum wanazuoni kwa sababu ya wazee wapate kuswali, watoto wapate kuswali, wanawake wapate kuswali, wale wenye watoto wachanga, watoto wadogo, ajua ni swala itakuwa ni ya haraka haraka, itaswaliwa. Ile ya mswahafu katazi, swali peke yako nyumbani. Mtume ya mswahafu aliswali peke yake nyumbani, shekhe. Tena hakuswali kwa mpangilio wa Qur'ani, aliswali sura maalum. Alikuwa na sura maalum akizisoma nyumbani kwake, Suratu Bakara, Alu Imrani, kisha kija Nisa, kisha kija Arafi, namna hiyo. Alikuwa raka moja akipita akipiga Bakara nzima, si ati uje hapo usome kara moja au makara mawili rukuu ndio sunna. Mtume hakuswali hivyo. Soma hadithi, tasikia Mtume alikuwa akisoma Bakara nzima mpaka Abdullah ibn Umar akawaza, sijui nivunde niendelee, yani akaingia na mawazo ya kuvunda swala, kwa sababu Mtume harukuu, asema niliona kifika hapa tarukuu, kumbe harukuu. Swali mswafu mzima ukitaka katika raka mbili ukataza, kama Sayyidina Uthman alikiswali raka mbili na mswafu mzima, lakini nyumbani, si msikitini. Msikitini watu wasome Alhakum, wasome sura fupi fupi, wengine wanza wadhuha, Kina Sharif Haddad mawali wakubwa, lakini wakiswali tarawih na wadhuha. Kwani wao kwa hawezi kusoma msahafu? Kwa nini? Kwa sababu wajua salatul jamaa Mtume hataki irefushwe kabisa. Ikiwa Muadhi bin Jabal Mtume anamlaumu anakuwa mkali, na ni sahaba mkubwa, Mtume amwambia inni uhibbuk, mimi nakupenda wewe Muadhi, na Mtume wamlaumu amwambia afatani ya Muadhi, wewe utakufitinisha watu, warefushia watu swala, wachokesha watu, kuna wazee. Mtume anasema ndani yake kuna wazee, ndani yake kuna wasafiri. Mtu pengine atakusafiri lakini tarawehe yataka, ataka kimaliza tarawehe asafiri. Sasa wewe umrefushie. Imekuwa hata tarehe zenyewe zimekuwa zina ikhlas, maimamu mpaka walipwe. Imamu akija kuswalisha mpaka alipwe, ule mwenye kusoma msahafu mpaka alipwe. Wazee wetu walikuwa kuswalisha tu, ukimpa usipompa ataswalisha tu. Siku hizi imekuwa mpaka maimamu, utaona mtoto mdogo afundishwa kulipwa, ati aswalishe alipwe pesa. Sasa huyo mtoto wamjenga ikhlasi ama mtoto ikhlasi? Kwa hivyo mambo tumeyaharibu wenyewe kwenye dini, kisha tukasema tutafuata mtume. Tufuate mtume sisi? Sisi tuwachokesha watu, ndio utaona tarawehe zimekimbiwa, tarawehe wazee hawezi tena kuswali siku hizi, imekuwa watoto wadogo hawawezi tena kuswali tarawehe. Zamani wazee wetu walikiswali mabarobaro, watoto, wanawake, wagonjwa, wote wakiswali tarawehe. Sasa imekuwa tarawehe haziswali tena. Na hata hiyo sio mswafu wenyewe ukisoma usome mbio mbio kama kasema Allahu Akbar, yaani soma hata hakuna tadabburi yoyote, hakuna mazingatio yoyote, hakuna lolote. Imekuwa somo tu Qurani mdomo basi. Mtume alikuwa akisoma sura katika kibla, alikuwa ni kama mawaidha kabisa, akiwasafisha masahaba vifua vao. Yaani akisoma sura kwa kuzingatia, watu wakizingatia zile sura wakisafishika zifua zao. Kwa hiyo tusiende huko, turudini huku kwenye kufunguliwa. Tukitaka kufunguliwa tushikaneni na dhikrullah. Mwenyezi Mungu atufungulie hijabu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu, tuone mambo ambayo kwamba watu hawaoni, tusikie mambo ambayo kwamba watu hawasikii, twende mahala ambapo kwamba watu hawawezi kwenda. Wajua, ukiwa na dhikri nyingi utakwenda mahala, utatembea sehemu, utatumia wakati ambao kwamba mtu mwingine hawezi kutumia wakati ule unaotumia kwa sababu ya dhikrullah. Tushikaneni sana na dhikrullah, Mwenyezi Mungu akati kutufungua. Kwa hivyo wakati ni wal asri, na ndio wakati Mwenyezi Mungu alioapa nao akasema, wal asri innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara ikiwa atakuwa hana haya manne, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba walioamini, wa amilu salihati, wakaafikiwa kufanya amali njema, watawasau bisabri, wakawa kila wakati wao wanasubiri na wanasubirisha na wenzao. Ya alladhina amanu isbiru wasabiru, kwanza subiri wewe, kisha umsubirishe na ndugu yako. Jinasihi wewe, kisha umnasihi na ndugu yako. Kisha watawasau bilhaq, na uwasie watu katika haki. La kweli lizungumze, usinyamaze, usiwate mambo yakaharibika. Umenyamazia haki, sasa wataka kuitengeza, huwezi tena. Heri uondoke wewe duniani, lakini haki umeizungumza, lakini kesho wewe utakwenda kusuhudika mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini usikubali haki ikafitika, ikazimika, ikawa ukainyamazia kwa lengo waogopa watu, lengo waogopa ulimwengu, lengo waogopa nini. Usikubali kutupa jambo la Mwenyezi Mungu ukawa ukalinyamazia. Mitume katika nini yao moja ilikuwa ni amana, walikifikisha kila ambapo kwamba wamepewa na Mola wao, na wewe fikisha na Mwenyezi Mungu atakusaidia. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimtetea Mwenyezi Mungu na yeye atawatetea, atawapatia thabati na nyinyi mtapata husnul khatima. Utaishi maisha mazuri na ukiondoka utaondoka na husnul khatima inda almaut. Kwa hivyo hii ni suratul Asri Imam Shafi akasema mtume yuko ndani na khulafa wako ndani. Yani wako ndani vipi? Akasema illa alladhina amanu, hakuna aliyetumikia imani sana kama Saidina Abubakar. Asema wa amilu salihat, hakuna aliyotumikia amalu salih kama Saidina Umar. Ukiangalia katika khilafa yake amefanya mengi mazuri, yani huwezi kummaliza Saidina Umar wewe ukitaka kumweleza yale mazuri aliyofanya. Asema watawasau bil haqi, hakuna aliyetumia haki kuhusia watu haki sana kama Saidina Uthman. Saidina Uthman alikuwa akisimama katika msimamo wa haki na ukweli, akisema wenye kumwamini wakimwamini, wenye kumpinga wakimpinga. Kisha watawasau bisabri, kisha hakuna mtu aliosubiri na akawahusia watu kusubiri kama Saidina Ali. Saidina Ali amepatikana na mitihani mingi akasubiri, na yeye amewasubirisha wengi wenye mitihani. Kisha ukijumlisha zote nne ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukijumlisha iman, amalu salih, subra, haki, ndio Mtume. Kwa hivyo utapata wote wako hapa ndani. Na sura hii ina faida moja, ina khasaisi moja. Katika khasaisi yake ni kwa kuwa ukimpa mwenzako mkono muloteta, kisha mkapatana mkasoma wal asri, basi hamtoteta tena maisha yenu. Na ukwenda mahala umesafiri, ule kwamba alokupokea ukapeana mkono, mkasimama mkashikana mkono, mkasoma wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihati tasablata tasabi sabri, basi nyinyi mtashikana mpaka peponi. Na kuna siku utarudi tena pale pale, sio ndio umekwenda kumtembelea, kuna siku nyingine utarudi tena pale pale kumtembelea ndugu yako, yani utarudi tena pale. Hii ni moja katika faida ya wal asri, na ni moja katika sura yenye kuondosha mazito, balaa, mitihani, katika zile mafihinna kafu wa mafihinna kafu, ndani yake hazina kafu na yaliyokuweko ndani ya tosha. Wal asri lilafi na kul a'udhu birabbil falaq. Inshallah tukome hapa, tusomeni wal asri na lilafi na kul a'udhu birabbil falaq kwa nia zote. Mwenyezi Mungu atupe mahaba kama alivyotukutanisha hapa, akatukutanishe na peponi. Mwenyezi Mungu ajalie kila walioteta wapatane. Mwenyezi Mungu azitie nyoyo kupendana. Mwenyezi Mungu awapoze wagonjwa. Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia. Mwenyezi Mungu awakidhie haja kila mwenye haja yake, mwenye madeni, mwenye kutaka kazi, mwenye kutaka kuoa, mwenye kutaka kuolewa, mwenye kutaka kupitisha mambo yake mazuri, Mungu ampitishie kwa usahali. Kwa hivyo inshallah, na watoto wetu Mwenyezi Mungu awasuluhishe, mabarobaro wetu Mwenyezi Mungu awajaze imani, wampende Mwenyezi Mungu na Mtume, wauhami msikiti, wahami madrasa, wahami Qur'ani, wahami Uislamu, wasimame na Mwenyezi Mungu na Mungu awape husnul khatima. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inshallah, moja katika ustadhi wetu, maustadhi zetu wakatilia Fatiha ili tusome hizi sura tatu na mwingine atumalizie na dua inshallah.
Fatiha.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, marhaba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal alladhina an'amta alayhim. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له.
آمين.
اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرت به المقادير.
هون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. يا لطيف لم يزل والتف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل والتف بنا والمسلمين. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دين إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.